Wakazi wa kata ya Picha ya Ndege Kibaha mkoani Pwani wanadaiwa kuuziwa nyama isiyothibitishwa na wataalamu wa afya kwa matumizi ya binadamu. Hayo yamebainishwa na diwani wa kata hiyo Robert Machumbe kando ya mkutano uliotarajiwa kufanyika katika shule ya msingi Lulanzi mjini humo.
Katika eneo la kata Picha ya Ndege kuna bucha ziko nyingi kuanzia maeneo ya Komatiasi hadi Picha ya Ndege yenyewe, mpaka sasa hata kwenye mtaa wa Lulanzi kuna bucha pia zinapatikana. Kwa hiyo niseme hata njia za kuelekea maeneo ya Nyumbu kule kuna bucha ziko barabarani. Kwa si tatizo hilo, isipokuwa ni lile ambayo watu walikuwa hawafahamu. Sasa nitoe tamko kwao wasinunue zile nyama, kwa sababu wengine wanaweza kawa siku nyingine wasinunue nyama ya mbuzi wakanunua nyama ya mbwa au ya mnyama ambayo ilikuwa si sahihi kuliwa katika mazingira ya kibinadamu.
Afisa mifugo wa kata ya Picha ya Ndege Sefu Mlaki ameeleza madhara yapatikanayo kwa kula nyama isiyopimwa.
Madhara yanayopata kwa mtu anayekula nyama ambayo haijapimwa yako mengi sana. Moja, anaweza akala nyama akafa, anaweza akala nyama akapata TB. Hayo ndio magonjwa ambayo ni mapema sana na ya haraka sana ambayo mwananchi ambaye atakula nyama haijapimwa ndio madhara makubwa ambayo anaweza kupata mwananchi kwa haraka.
Naye balozi wa serikali ya mtaa wa Lulanzi Uledi Tonya akatoa maoni kwa wananchi.
Maoni yangu ya wananchi, hasa wananchi, ni mazoea sana kula nyama za mifukoni au za kwenye mandoo. Kwanza kabisa hilo sio geni kwao. Kwanza kabisa walikula nyama ya mbwa, wengine mpaka mapaka. Kwa hiyo hiyo shida imekuwa kwa sababu imekuwa kwanza, imekuwa kwa mambo ya dini haipo, ni uchu. Kwa sababu huu unayefanya, ingekuwa wanachukua mambo ya dini basi yangekuwa yameepukana, lakini wakiona nyama bei rahisi, na wao wanachukua tu kwa bei rahisi, kufuata rahisi, hawajui imetoka wapi.
Kumbukumbu zinaonyesha miaka ya nyuma ameshawahi kukamatwa mtu aliyekuwa akiuza supu ya nyama inayodaiwa kuwa ni nyama ya mbwa katika kata ya Picha ya Ndege.